Love Jesus. Oh, how I love Jesus,
the Son of God.
Oh, how I love Jesus, because he first loved me.
I say, oh,
oh, how I love Jesus.
Everybody say,
oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus, because he first loved me.
I say, oh,
oh, how I love Jesus.
I say,
oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus, because he first loved me.
Jesu nĩngwendete.
Jesu nĩngwendete. Jesu nĩngwendete. Jesu nĩngwendete, tondũ nĩũnyenda.
Jesu nĩngwendete.
Jesu nĩngwendete. Jesu nĩngwendete. Jesu nĩngwendete we tondũ nĩũnyenda.
Oh,
oh, how I love Jesus,
the Son of God.
Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus, because he first loved me.
Because
he first loved me.
Say,
because he first loved me.
I know he loved me
because he first loved me.
It is not me but him.
Because he first loved me.
He loved me.
Because he first loved me.
Say, oh,
oh, how I love Jesus.
Oh,
oh, how I love Jesus.
Oh,
how I love Jesus, because he first loved me.
Let me say,
oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus.
Say,
oh, how I love Jesus, because he first loved me.
Because,
because he first loved me.
I said because,
because he first loved me.
Let me say,
because he first loved me.
I said again,
because he first loved me.
I said
because he first loved me.
I said
because he first loved me.
Lift up both of your hands, say, oh, how I love Jesus.
Oh, how I love Jesus.
I say,
oh, how I love Jesus, because he first loved me.
the Son, I Say one more time.
Oh, how I love Jesus.
Let the land hear.
Oh, how I love Jesus.
Let the air hear.
Oh, how I love Jesus.
The Son of God.
Because he first loved me.
Because,
Because he first loved me.
Kwani
Alinipenda. Kwani alinipenda.
Kwani
Kwani alinipenda.
Nasema kwani.
Kwani alinipenda.
Give a clap offering to him. Hallelujah. Give him a better clap offering. When he loved you, you did not know him. It is not me who loved him. It is him who loved me first. I'll bless him for that. I'll exalt him for that. I'll magnify him for that. Oh, yeah. Mazeta kapasia mukatona. Hallelujah.
How I love Jesus because he first loved me.
Say because he first
loved me.
It was not me. Because
he first loved me.
He loved me first. I say, because he first
loved me.
I said again,
because he first loved me.
Let me say, because
he first loved me.
Hallelujah.
Because he first loved me.
I said again,
because he first loved me.
Thank you, Jesus. Hallelujah. It was his love that came for me. I didn't know him. I didn't know there was a way. But he chose to come for me. That's why I love him. That's why I love him. I love him. I love him. Let's get seated. We conclude the moment of prayer. Now listen to this. Kila wakati unapoomba kuhusu jambo kama hili, lazima uombe kutoka katika eneo la ajengaye, sio katika eneo la anaye intercede. Kuna tofauti ya intercession and building, kujenga. Alright? Now, unapoingia katika eneo la mtu aombaye kama ni kujenga anajenga, unastahili kuelewa kitu cha kwanza. Unaongea na Mungu na ni mtu, sio kitu. Okay? Look at your friend, mwambie unaongea na Mungu na sio kitu, ni mtu. Because as you believe, so shall you have. Tingiza mtu aliye karibu nawe, mwambie as you believe, so can you have. Unasema Bwana, naomba msamaha nikiwa hapa kwa lango, lakini what you believe about the one you are talking to is very important. Umeshika hiyo? If your belief is that you are talking to something, you cannot have much. But if your belief is you are talking to a person, Who is able to do all things. And you are talking to him, expecting him to talk back. Then you are praying in the right position. Kwa hivyo ninapoomba, kitu cha pili lazima niwe ninatarajia nikimaliza kuongea aniongeleshe. Nisiwe kama mtu anatupa maneno tu, anatupa maneno. Because you can only have as you believe. Remember, you are talking to a person and you are a person. The only issue is he is in the spirit, you are in the natural. Kwa hivyo the barrier that is there is he can see you but you cannot see him. All right? Umeshika hiyo? He is not in heaven, he is right where you are. The only problem is you are in the physical, he is in the. So kama vile ninaweza kusimama hapa niongeleshe mama huyu nikimtazama, that is the way you are supposed to talk. Ukielewa ako upande ule mwingine wa the spiritual arena. Hapa mbele ni kioo kiliomo, kwa sababu I'm in the physical, he is in the spiritual. He can see me but I cannot see him. Why can't I see him? Because I am supposed to see him. Kwa sababu wakati Adam alitenda dhambi, mlango wa kumuona ulifungwa. Dhambi ndiyo ilitutenga na kumuona. Dhambi ilifanya nini? Ikafunga masikio ya hisia zako. Jicho hili liko na uwezo wa kuona dimension tatu. Dimension which is physical, dimension that is nafsi ya nafsi, na dimension which is spiritual. Lakini wakati dhambi aliingia, alifunga dimension mbili, the soul and the spiritual, akabakisha the natural. So ninaweza kuona mama huyu, lakini kuna kitu kingine ninastahili kuona kumuhusu ambaye sioni. Ninastahili kuona her spirit na ninastahili kuona her soul. Hizo mbili. Na kwa sababu hiyo ninaweza kufikiri ni rafiki yangu na si rafiki yangu. Alright? Ninaweza kufikiri ni mwinjilisti. Unajuanga kanisani tuna, kama sasa tukianza kuchagua huyo ni mwinjilisti, huyo ni. So ninaweza kuja nichukue huyu kwa maana anaonekananga akiwa ako na bidii. Niseme huyu ndiye atakuwa ana chair lady wa evangelism. Lakini actually kuna dimension nyingine si kuona yake, she cannot be even carry that. Why did that happen? Because of sin. But you can break the barrier by your belief. Tingiza mtu mwambie, by what you believe, you can go past the barrier. Turn to the other person mwambie, by what you believe, you can go past the barrier. Nikishaamini yuko mahali nilipo, kwa maana kutoka wakati Kristo alikufa na akafufuka, alafu nikampokea, nilipewa uwezo wa ku communicate na yeye, na Mungu si mwanadamu. He can be everywhere at the same time. He is a spirit. Have you gotten that? Anaweza kuwa Kenya Kikure na awe Kenya Kisumu at the same time. So ukianza kuongea, si ati utakuwa interrupted na yule anaongea Kisumu. He is never interrupted. Ukianza kuomba, si ati atakuwa interrupted na yule anapiga kelele Amerika. Ati kukipigwa kelele kwa kiwete imepona na wewe, atasikiza huyo wa kiwete au aweze kukusikia. No, he is in the spiritual arena. Hallelujah. The minute you believe that, then you pray. You believe you talk back. Because if you are praying kuhusu hema na umesimama mlangoni unasema, Bwana, nimesimama mlangoni wa hema ya baba yangu niliyorithiwa, na hema hii haileti mema kwangu. Nimeokoka, ningetaka kutoka. Atakuongelesha.
Shida ile utakuwa naye ni ati kuna senses zako zilishindwa kufika eneo la rohoni, kwa hivyo ataongea ukiwa hausikii. Sawa sawa? Lakini vile uombavyo huwa anakupea kuanza kusikia. Na uelewe, you have about six senses. The known ones are five. Hearing, seeing, taste, touch, smell. Those are five. There is a sixth one. Naita perception. It connects all the others together. Now, all the five senses, they are supposed to give you to see in the physical, in the soul world, and in the spiritual. Therefore, God can touch you. Na iwe ni kunena amenena, usikie mtu amekuguza. Usikie mtu amekuguza. Now, when you are praying, those touches, those senses are very important to the interpretation of which route God wants you to follow. Okay? Na ndio sababu tukimaliza kuomba huwa nauliza swali hili. How do you feel? What do you hear? That's why I ask that question. Because your breakthrough when you begin praying will depend on what you hear and how you hear it. How you feel and how you feel it. Because umeanzia mahali nimekupea, yeye anajua mahali unastahili kuelekea. Umeshika hiyo? Kama sasa niwaambie mimi, wakati nimeomba nikaenda, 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 nimesikia kumeanza kugeuka. Wakati kumeanza kugeuka nikasikia kumeketi mtu. Ameketi na position straight. Nasikia sasa vile ameketi, kuna kitu kinapitia kwa kichwa chake, kinapita hivi, kinaanguka kwa mabega, kinateremka. Na hapa sikikisikia, lakini nyuma ninakisikia. It is creating a tiredness of the spirit. Ni kuniambia, ameniambia katika kitu kile, angalia kitu hicho. Katika hapo mlangoni, tazama mtu huyo. Na uangalie, mimi sikuwa naombea kule mnaombea, nimeombea na sikuombea mahali wanaombea, nimeombea nikiwa juu ya madhabahu. So kuna kitu nitasikia tofauti ndio unasikia. Umeshika sasa? Akaniambia geuka, tazama mtu huyo. Wewe umesikia nini? Because sistahili kuanza kunena ukiwa hujakamilisha. Because uko katika muda very important na unakimbia haraka sana. Tukirudi ibada hiyo ingine tunaweza kukuta kila kitu kiligeuka. Kwa hivyo ukitoka hapa leo unastahili kuwa umepata kibali ya kile ulikuwa unaombea. Ili kutoka kesho sasa uanze kukisukuma kwa maana ulipata kibali. Sawa sawa? Because going to church is not just coming to sit, uhubiriwe neno uelewi, upige kelele uelewi, alafu utoke uende. Going to church is coming into a communion with the Lord together with the saints. Ngoja niulize swali. How many of you wamesikia kile nimesikia? Utakisikia kwa dimension tofauti, wakati mwingine utasikia kama ni nguo umevaa mzito. Unasikia nimevaa uzito wa aina. Ni wangapi wamesikia kitu kama? Ninakaa kama vazi nimevaa na ninasikia uzito wa aina. Na kuna wengine watasikia mambo tofauti tofauti. Now, wakati ananileta katika kusikia mtu yule ni kuniambia, ananiambia jambo. Ananiambia sikiza kile unasikia. Wakati nimekisikiza nikiomba, nikagundua kitu hiki nimesikia kimefunika mtu.
Kutoka kwa kichwa kwenda kwa mgongo, kuteremka na kwenda mbele, na ameketi mahali. Nikiwa kwa harusi jana nilikisikia, lakini nikawa niko busy kushikanisha harusi. Kwa hivyo sikutafakari kile nimesikia, kwa maana niko busy kushikanisha harusi. Nilipomaliza nikaita wandugu kadhaa wale, nikawaambia kujeni, kuna kitu kiko. Nyinyi mnasikia ama msikii? So tukaomba, nikaacha. So ninapoenda naenda nikitafakari, na kitu hiki ni nini? Wakati nimetafakari nikasikia hapana, kitu hiki ni kile nilisikia jana. Sasa Mungu ni serious na kitu hiki. Kwa maana jana tulikuwa katika kushikanisha harusi, na harusi hiyo ilikaa kama imeketi mlangoni wa mahema. Mlangoni wa mahema. Kwa nini niseme harusi imeketi katika mlango wa mahema? Kwa sababu ya rika ya wale wanaoana. Rika. Na wakati inashikanishwa, hema la watu hawa lilisikia. Likasikia kumeingia mtu mlangoni. Na kile anataka si kile kiliwekwa. Yeye anataka abarikiwe na hakukuwekwa hicho. Anataka ainuke na hakukuwekwa hicho. Anataka hiyo. So nikasikia kitu kile. Ni kama ameniambia kabla hawajamaliza, geuka utazame kitu hicho kiko kwa kichwa na usikize kimeteremka mpaka nyuma na kinajenga udhaifu wa nafsi. Kuna mambo fulani watakuwa wanasikia wasioweza kuinterpret, lakini wanastahili kukamilisha. Kwa maana kuna kitu kitafunguliwa leo na kesho. Kuna mlango, kuna matendo, kuna tenda kazi zitapeanwa leo na kesho. Okay, kabla ya kuwapea mambo mengi, akaniambia kitu cha kwanza, waambie waombe kurejeshewa akili iliyo na ufahamu, hekima na maarifa. Kwa maana dhabahu lile unaletewa, wale washawahi kuletewa kitu kile kikawekwa mlangoni. Ni wangapi washawahi kuletewa kikawekwa mlangoni? Niwaulize vile walisikia. Huyo, nani mwingine? Wewe ni mwingine? Ah, nani? Hakuna watu? Mlango wa shule. Okay. Staff room. All right. Now, wale wanasikia, wale washawahi kusikiza, although kuna watu huwa wasikizi. Kile utasikia, utasikia akili zimeanza kupoteza grip ya vitu. Wakati mwingine unaanza kusahau sahau. Wakati mwingine unaanza kurararara. Na usingizi unakuwa mzito. For example, ukifika jioni, hata kupika kama ni mama, unasema Mungu saidia. Na kama wasichana wako unaketi, unasema fulani enda ukapike. Na unainua kichwa ama unajikuja hivi because akili inasikika ikiwa na usingizi mzito. Kitu kile ndio huangukia mtu. Kitu kile kinakuwa neno liondoaye ufahamu, hekima na maarifa. Liko katika kitu hicho uliletewa. Liko katika dhabahu. Ili aliye katika hema awe amepungukiwa na akili. Akaniambia waombe warejeshewe kitu kile, warejeshewe akili. Kitu cha pili, akaniambia katika hicho unasikia, waombe warejeshewe katika mioyo yao neno la Mungu liwezaye kuwafundisha. Kwa maana dhabahu lile lilikataa neno la Mungu lifundishaye. Wale washawahi kuona kitu kile kwa kanisa, kanisa kama lilikuwa linafundishwa sana, kufundisha ukatika, uondoka. Na watu wanaacha kusikia. Hata ukinena unakuta watu wakusikizi. Na ukiuliza mtu kulifanyika nini, ajui, lakini asikii. Warejeshewe neno Litakalowafundisha. Kitu cha tatu, kitu hiki nasikia kimefunika nyuma, ananiambia waambie warejeshewe roho, roho wa Mungu awe ndiye roho atakaye wabeba. Kuna tofauti ya kujazwa na kubebwa. Kubebwa ni kuongozwa. Are you hearing me? Kuongozwa. Roho wa Mungu akiwa na uzima uongozao. Kwa maana katika dhabahu hilo huwa wanaletewa, huwa linaondoa roho huyo. Nao sijui kama niseme kitu hiki vile mtu yule nasikia akiwa ameketi. Mtu yule nasikia ameketi juu ya kitu na sijui, na kitu kile mahali ameketi, ameketi katika mahali pako na choo.